Mimi naitwa Idris Sultan na ni mwigizaji na mtayarishaji wa filamu. Hapa nimekaa kama kiongozi msaidizi wa mwenyekiti wangu pale Steve Nyerere, ambapo tumeambatana na wasanii ambao tulikuwepo katika ziara, ingawaje kuna wengine ambao walienda kabla, ikiwepo dada Mona Lisa hapa, kuna mwingine hayupo hapa, yuko dada Lamata, alafu pia na Elizabeth Michael pia, kuna wengine watayarishaji kama Daniel Manege pamoja na uongozi mzima wa bodi ya filamu ambao walishaenda kabla ya sisi wengine ambao tumekuja kwenda katika safari hii ya mwisho, ambao naamini tulikuwa kama 12 kama sijakosea. Sasa press hii tumeita kwa sababu ya kuweza kutoa mrejesho wa ni kitu gani ambacho tumekifanya, kwa sababu ilikuwa ni jambo ndio wameenda watu wachache, lakini kitu ambacho kilitakiwa kuwafikia wengi na ni elimu kwa ajili ya sisi wote, hasa hasa wale ambao katika soko hili la filamu na wale ambao ni watazamaji pia, ukiachana na media kwa ujumla. Hii ilitokea baada ya ziara ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambao alienda tarehe 31 Mei, ilikuwa nchini Korea, ambapo ziara yake fupi alikutana na rais wa Korea. Katika ajenda zake ambazo alikuwa ameziset ilikuwa ni moja ya kuweza kulikuza soko letu la filamu ambayo sisi tunaliita Bongo Movie. Sasa katika hizo ajenda ilikuwa ni sisi kuweza kubadilishana ujuzi pamoja na wale ambao soko lao tunalijua vizuri sasa Korea, kwamba wameweza kulitawala soko kubwa sana la filamu duniani. Sasa kulikuwa hakuna budi ya sisi kuweza kufika kule, kuweza kubadilishana nao mawazo, kuweza kupata ujuzi, kuweza kupata masomo. Kuna wenzetu ambao walishaenda kabla, ambao walikuwa ni kina dada Mona Lisa ambao nimezungumzia, ambao walikaa wiki mbili, ambao wao tayari Mheshimiwa Rais aliweza kuungana nao katika ziara yake hiyo. Sisi tulienda wenyewe na tulipofika, kama nilivyotaarifu, ni kuweza kuelezea ni kitu gani kiliweza kufanyika chote. Kwa sisi tuliondoka hapa na mimi nilikuwa ni tarehe 1, tumeweza kufika kule ilikuwa ni tarehe 2. Safari ilikuwa ni ndefu zaidi ya masaa 12. Baada ya kufika kule tuliweza kutulia siku ya kwanza. Siku ya pili ilikuwa ni muhimu sana, tukaweza kufika kwa mwenyeji wetu, na mwenyeji wetu of course ni ubalozi wa Tanzania nchini Korea, ambapo balozi wetu sisi ni Mheshimiwa Togolani Idris Mavura. Baada ya hapo tulianza katika sehemu ambayo ni kubwa na muhimu kuliko zote, ambapo hapo nitakuwa nikishika karatasi kwa sababu kuna baadhi ya majina kwa kweli ni magumu mimi kuyasema kutoka rohoni. Kwa hiyo nikiwa nanyanyua hivi nasoma yale majina ya viongozi ambao sisi tumekutana nao. Kwa siku ya kwanza tumeenda kwenye Busan Film Commission ambayo hiyo ni BFC kwa kifupi. Kule tuliweza kukutana na kiongozi ambaye anaitwa Yang Jong-kook. Tawatumia haya msije mkaandika vitu vya ajabu. Tulikutana nao ambaye ndo rais wa tuseme tasnia nzima ya kule nchini Korea, ambapo yeye alituweza kutuelezea kwa kifupi na alitupokea kwa sababu ya heshima ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu ya ile ziara ambayo ilikuwa imefanyika na yeye alikuwa na maagizo kutoka kwa rais wao kutoka Korea. Kwa hiyo sisi tulifika pale kama watu ambao tumepokelewa kama wageni. Kwa hiyo tuliweza kuelezewa baadhi ya historia ya filamu za Kikorea zilipotoka, walipokuwa chini mpaka kufika juu. Baada ya hapo aliweza sisi kutukabidhi rasmi kuweza kuendelea katika hatua iliyofuata ambayo tulikuwa tunaenda katika studio kubwa kubwa ambazo sio chini ya studio 5 ambazo sisi tumeweza kuzitembelea. Kitu ambacho ni tofauti kidogo ni kwamba wao as much as wanaweza wakawa na studio ambazo ni individual za kila mmoja mwenyewe mwenyewe, lakini wana sehemu ambayo moja ni kubwa ambako wengi wanaweza kwenda kufanya kazi zao kubwa, na karibia filamu zote ambazo zinafanyika hadi international zilikuwa zinapitia pale pale kwao kwenye studio zao. Kwa wanazo zile studio zao ambazo kuna nyingine zinaitwa ni lab, kuna sehemu ambazo ni sound station ambapo watu wanaenda kufanya tu sound peke yake. Kwenye sound kuna vitu vingi tofauti na hii tunayosema kama dialogue, watu wanaongea, kuna sehemu za kuingiza sauti za chini chini, sijui kama mlango kamefunguka, sijui nini, kuna music. Kwa vitu vyote hivi ndipo tulienda kuvifanya katika sound station. Baada ya hapo tuliweza kwenda katika sehemu ambayo inaitwa Goyang Aqua Special Effects. Hii ni sehemu ambako kwa sisi mara nyingi tunaitaga watu ni watu wa graphics. Sisi ndio tunataka kuita, lakini wao wana sehemu yenyewe specific ya special effects ambako pale ndipo movie kubwa kubwa ambazo zinahitaji msaada wa special effects zinafanyika. Tukitoa mfano wa baadhi ya movie ambazo zimefanyika, mnaweza labda mkawa mnazijua. Kunaweza kuwa kuna Parasite ambayo ni movie ambayo ilishinda Oscar juzi tu hapa. Kuna series nyingine ambayo inaitwa Crash Landing on You ambayo kwa bahati nzuri kabisa tuliweza kukutana pia na star wake. Kwa wale ambao mliona ile clip ambayo mimi nilifanya ya kuweza kuitangaza Korea Kikorea, kiukweli nimeshakisahau.
Lakini kwenye ile clip kuna sehemu ambako walikuwa wanaigiza, yule mdada alikuwa analia, ndo huyu ambaye tumekutana naye anaitwa Son Ye-jin, ambao pia naye tulikutana naye kutokana na kwamba ni katika ile ziara yetu kuweza kukutana na kubadilishana mawazo sehemu nyingi. So tuliweza kukutana nao, tulitoka hapo na kuweza kuungana nao kwenda kukutana na madirekta wakubwa wa kule katika hizi sehemu ambazo ni sehemu nyingi sana ambazo tumefanyika. Kuna watu ambao naamini hapa mmeshaiona pia Squid Game, tumeenda kukutana na madirekta wao.